Karibuni katika tafakuri. Tafakuri ni utaratibu ambao nauanzisha wikendi hii, ambao utakuwa ukiwajia kila mwishoni mwa wiki, aidha Jumamosi au Jumapili. Lengo la tafakuri ni kufanya tafakuri. Tangu Jumatatu mpaka Ijumaa ni pilika mbalimbali, na kwa wafanyakazi, kwa wasomi, wanavyuo, wafanyabiashara, ni mchaka mchaka, ndio changamoto za maisha jinsi zilivyo. Na hizi changamoto kwa wakati mwingine zinatuondolea fursa au zinatunyima fursa ya kujiangalia sisi wenyewe kama wanajamii, kama wanadamu. Kwa sababu ili tuwe wanajamii wema au tuwe na uwezo wa kufanya vitu fulani katika jamii, ni muhimu sisi wenyewe binafsi tukawa tumejijengea uwezo. Kwa mfano, katika masuala ya siasa tunalaumu viongozi, tunalaumu pengine wanasiasa, lakini hawa wanasiasa wote wametoka katika jamii tunazoishi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wanasiasa hawa ni vielelezo vya sisi wenyewe jinsi tulivyo. Mimi nasema changamoto kubwa tuliokuwa nayo ni katika level ya mtu mmoja mmoja. Na ndio maana pamoja na jitihada hizo za kupiga makelele, za wanaharakati na vitu vingine, nimeanza kuwekeza katika kuwajengea uwezo watu binafsi katika kitu ambacho Waingereza wanaita PersonalDevelopment, ambacho mie nakitafsiri kama jinsi ya kuwa mtu bora. Si kuwa mtu bora kwamba labda pengine uwe bora zaidi ya watu wengine, lakini labda kuangalia vipaumbele katika maisha, labda kufanya assessment, tathmini ya umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi. Kwa sababu kama hujui vipaumbele vyako wewe mwenyewe, utawezaje kujua vipaumbele vya jamii? Unaelewa? Kama kuna matatizo ndani ya familia, ni vigumu kwa kweli kuweza kudili na matatizo yanayoikabili jamii kwa ujumla au matatizo ya kitaifa. Kwa hiyo nadhani hii ni tafakuri, hii kitu ninayoianzisha tafakuri ni kitu ambacho ni natumaini kitawasaidia watu wengi kujitafakari sisi wenyewe. Sifanyi hivi kwa maana kwa mie ni bora zaidi ya watu wengine au labda pengine niko katika kiwango cha juu sana. Hapana. Mimi naamini kwamba njia nzuri ya kujifunza ni kufundisha wengine. Na mimi katika kufanya hii tafakuri pia najifunza mimi mwenyewe, kwa sababu na mimi pia nitakuwa nafanya tafakuri kuhusu labda wiki yangu ilikuwaje, labda mwezi wangu umekuwaje, au mwaka huu, mara tunaelekea mwisho wa mwaka sasa. Kwa hiyo hiki ni kipindi kizuri pia cha kufanya tathmini ya wapi tumetoka toka Januari mpaka Oktoba hii na kwenda Novemba sasa, na mwaka 2021 kuna malengo gani? Maje malengo ambayo mtu amejiwekea mwaka huu 2020 yamefikia kiwango gani na hatua gani zinahitajika kufanyika. Sasa nitakuwa mara nyingi nikiongelea kwa njia ya mifano. Mimi napenda nimewahi kuwa mwalimu huko nyuma, na wanasema njia nzuri ya kufundisha ni kwa kutumia mifano. Mifano mizuri zaidi ni inayokuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo baadhi ya mifano itakuwa inanihusu mimi mwenyewe, lakini pia kuna mifano ambayo nitakuwa labda pengine kwa marafiki, ndugu jamaa, na vitu ambavyo pengine viko relevant ambavyo vinaweza kusaidia kupata uhalisia. Sasa kuna story moja hapa nikusimulie ya bwana mmoja alikuwa, hii ni true story, alikuwa Marekani, alikuwa anafanya kazi kwenye factory fulani. Sasa kwa bahati mbaya alipata ajali, akakatika kidole cha mwisho kile. Na wakati huo alikuwa katika harakati za kufunga ndoa. Unaona, sasa lile tukio la kukatika kidole lilimchanganya sana akili. Akaamua kuacha kazi. Ile kampuni alikuwa anafanya kazi ikamlipa fedha nyingi sana kwa sababu ya ajali kazini. Lakini hiyo haikusaidia kumliwaza yule bwana. Akaamua kuachana na ule mpango wa ndoa, akawa na struggle na maisha kwa kweli, jinsi ya kucope na maisha jinsi yalivyo na vitu vingine, na hatimaye akafikia uamuzi wa kutaka kujiua. Kwa hiyo siku moja akatoka akaenda kwenye ghorofa moja refu, ghorofa refu sana, ili akifika kule juu ajirushe na kujiua. Sasa alipofika kule ghorofani akakutana na mtu ambaye hana mikono alafu ana dance. Sasa akashangaa kwamba inakuwaje mie kidole kimekatika nataka kujiua alafu huyu hana mikono ana dance. Akamfuata akamuuliza, bwana vipi hivi wewe umekuwa na hali hii kwa muda gani? Akasema mie nimekuwa na hali, yule jamaa asiyekuwa na mikono akasema mie nimekuwa na hali hii kwa miaka zaidi ya 10 sasa. Unaelewa? Na hujawahi kufikiria kujidhuru? Sasa wapi, siwezi, mimi sijawahi kujidhuru.
Sasa mbona una dansi, unaonekana una furaha na huna mikono? Akasema hapana, mimi sio kama na dansi. Kwanza akacheka yule mtu. Akasema mimi kila asubuhi kuna dawa nakunywa ya kupunguza yaani mwili unakuwa unaniwa. Sasa hii dawa inasababisha mwili kuwasha. Kwa hiyo huwa ninakuja huku napigwa na kijiupepo hiki. Kwa hiyo hivyo ninavyojitikisa tikisa ni kama kupunguza ile hali ya kuwashwa. Lile swala likawa limemshtua, yani likamfungua yule mtu akili, yule aliokuwa katika kidole yule alikuwa anataka kujiua. Kumbe yani mie nimekatika kidole tu, alafu hajapita hata wiki nataka kujiua, alafu huyu ana miaka 10 ya kutokuwa na mikono, lakini ana cope na hii situation. Unaona? Sasa moral of this story ni kuwa mara nyingi tunapopatwa na matatizo tunafikiria ndio mwisho wa dunia. Utakuta kwa mfano wakina dada zangu, labda pengine nywele sijui zimetoka saluni zimekaa sio vizuri, basi siku nzima imeharibika. Au labda umekwenda sijui Insta, sijui mtu ameweka picture haijapata likes za kutosha, basi mtu amekuwa yani kama ndo sijui kitu gani. Lakini ukikaa ukitafakari kwamba wakati huo unapelekeshwa na ili swala dogo, kuna mtu yuko hospitalini anapumulia mashine. Sasa afanye nini kulinganisha na wewe unalalamikia nywele zako hazijakaa vizuri? Au wakati unafikiria sijui kuna mtu hajakusalimia, kuna mtu amefiwa na mzazi wake, au mwingine amepoteza ajira. Simaanishi kwamba labda pengine matatizo ya fulani ni makubwa zaidi yako, lakini katika kulinganisha, tunapofanya huu ulinganishaji wa changamoto tunazokumbana nazo na changamoto wanazokumbana nazo wenzetu, inatusaidia kujenga sense ya maisha, kwa sababu maisha ni changamoto. Awe mtu tajiri kama nilivyosema, kwa matajiri pia wanakuwa na changamoto pia za jinsi ya kudili na maisha, pengine kuhusu hasara, sio mikopo mabenki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii approach ya kuangalia changamoto zetu in relation to changamoto zinazowakumba wenzetu pia inatusaidia kujali matatizo ya wenzetu, kwamba maisha sio sisi tu. Maisha hayana maana kama utakuwa unajifikiria wewe peke yako, kwa sababu tumezungukwa na wenzetu ambao pia wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo basi mimi naomba wakati naelekea ukingoni nitoe hamasa kwa mtu yote ambaye nadhani pengine kuna mada fulani ya kuongelea. Mada zitakuwa ni hizo zinahusu, haya sio mambo ya siasa. Kwa hiyo haya ni masuala ya PersonalDevelopment kuhusu jinsi ya kuwa mtu bora na vitu kama. Kwa hiyo niongezee maneno mawili matatu kwamba nashukuru kwa kuwa pamoja nami na kunisikiliza, na ni matarajio yangu kwamba tutakutana tena katika toleo lijalo la Tafakuri hapo Jumamosi au Jumapili wiki ijayo. Itakuwa ni weekend, lakini sijakuwa na uhakika ni siku gani hasa. Kama nilivyosema, kama kuna mtu ana ushauri au kuna maoni au hata kukosoa, najua kwamba sauti haijakaa vizuri sana, maana mambo ya kutumia mambo ya YouTube haya mimi sijakuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo najitahidi sasa kurekebisha mitambo. Natumaini matoleo yajayo yatasikika vizuri zaidi. Kwa hiyo mnistahimilie kwa hizi siku mbili tatu. Kubwa ni kupata ushauri na maoni na hata kunikosoa pale inapobidi, ili tuweze kufanya kitu chenye manufaa kwa ajili yetu sote. Basi mimi nimalizie hapa na kwa kuwatakia Jumapili njema na wikendi njema, nikitarajia kuwa tutakutana tena katika toleo lijalo. Asanteni.